بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى والحفظ مما يكره ويسخط، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Kwanza baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Jalla wa Ala tena na tena kwa neema hizi nyingi alizotuneemesha na fadhila hizi alizotupa. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na yoyote mlionayo katika neema basi yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa neema zake ni kutukutanisha baina yetu sisi ndugu katika Uislamu, ndugu katika dawa. Tumekutana mahali hapa si kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu au kwa mali, bali ni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala ametukutanisha, na tunamuomba Allah azikutanishe nyoyo zetu ziwe kitu kimoja juu ya dini yake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuipigania dini yake juu ya da'wa hii au juu ya njia hii ya haki. Nyoyo zetu ziwe kitu kimoja katika hili. Ratiba yetu inaonyesha kwamba kwa wakati huu mpaka kubaila dhuhuri tutakuwa na daura, yani semina, na katika daura hii tutasoma kitabu Sharh Sunna cha al-Imam Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Na darasa hii tulianza jana katika msikiti wa Faruq Kibanda Maiti, na leo tunaendelea pale tulipoishia jana. Jana tuliishilia kwenye kifungu cha tatu, leo tunaendelea kwenye kifungu cha nne. Anasema al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa'lam rahimakallahu anna ad-dina inma jaa min qibali llahi tabaraka wa ta'ala lam yuda' ala uquli ar-rijali wa ara'ihim wa 'ilmuhu 'inda Allahi wa 'inda rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, fala tattabi' shay'an bihawak fatamruqa min ad-din fatakhruja min al-islam فإنه لا حجة لك. فقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته السنة وأوضحها لأصحابه، وهم الجماعة وهم السواد الأعظم، والسواد الأعظم الحق وأهله، فمن خالف أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من أمر الدين فقد كفر. يقول الشيخ الفوزاني حفظه الله تعالى: الدين إنما جاء من عند الله، يعني في شرحه لهذا الكلام Ad-dinu innama jaa min indi llah, fahuwa alladhi sharaa ad-dina subhanahu, laysa li ahadin an yashraa dinan lam ya'dhan bihi llah au lam ya'dhan llahu bih. Faqala ta'ala: alahum shurakau shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi llah. وهذا استنكار وتحذير، فالدين هو ما شرعه الله وبلغه رسوله صلى الله عليه وسلم. هذا هو الدين الذي قال الله جل وعلا فيه: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. هذا هو شريعة الأنبياء، خصوصا هؤلاء الخمسة أولو العزم. هذا دينهم، فمن حاد عنه أو اختلف عنه هلك وضل. وهو مبني على توحيد الله عز وجل وترك عبادة ما سواه والتقيد بما شرعه الله عز وجل والابتعاد عما حرمه الله. هذا هو الدين. Kwanza al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anasema, fahamu Allah kurehemu kwamba dini ni ile iliyokuja kutoka kwa Allah. Innama i'lam rahimakallahu anna ad-dina innama jaa min qibali llah. Fahamu Allah kurehemu kwamba dini ni ile iliyokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, dini haikuwekwa kwa akili za watu na rai zao. Wa ilmuhu inda Allah, na ilmu yake, yani ilmu ya dini ni kutoka kwa Allah, iko kwa Allah. Wa inda rasulihi, na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifuate kitu chochote kwa sababu kwa kufuata matamanio yako. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifuate kitu chochote kwa hawa yako, kwa matamanio yako. Fatamruqa min ad-din fatakhruja min al-islam, kwa sababu utatoka nje ya dini, utatoka kwenye Uislamu. Fa innahu la hujjata lak, kwa sababu mambo yalivyo huna hoja wewe. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna, amebainisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake, amebainisha sunna. Wa awdahaha li ashabihi, na akaiweka wazi sunna hiyo kwa masahaba zake. Wa humul jamaa, na masahaba zake ndio hao jamaa. Wa humus sawadu al-a'zam, na wao ndio as-sawadu al-a'zam, lile kundi kubwa. Was-sawadu al-a'zam al-haq wa ahluhu, na muradi wa sawad as-sawadu al-a'zam ni haki na watu wake, watu wa haki. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yule atakayewakhalifu masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi shay'in min amri ddin, katika jambo lolote lile miongoni mwa mambo ya dini, faqad kafar, huyo atakuwa amekufuru. Hii ndiyo tarjama ya neno kwa neno katika maneno haya aliyotaja al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, lakini yanahitaji ufafanuzi. Imam rahimahullahu ta'ala anatufahamisha kwamba dini imetoka kwa Allah, na hivyo ndivyo ilivyo, na yeye ndiye anayeweka sheria, na hakuna mwingine yoyote aliye na ruhusa ya kuweka sheria katika dini. Ndio akasema Allah tabaraka wa taala akiwalaumu na kuwasema vibaya washirikina katika suratu Shura aya 21, pale walipojiwekea utaratibu wa ibada kinyume na ule utaratibu alioweka Allah tabaraka wa taala, Akawaambia, am lahum shurakau shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au wao wana washirika waliowawekea sheria wao katika dini kile ambacho hakukiidhinisha Allah. Wao wana washirika wao ambao ndio wanaotungia sheria. Maneno haya yamekuja katika njia ya sual, lakini muradi wake ni kupinga, ni istinkar, kwa maana kwamba wao hawana washirika wanaoweza kuweka sheria ikawa sheria hiyo ni haki kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Dini ni ile ambayo imewekwa na Allah, dini ni ile ambayo imefikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo dini ya haki. Dini ni ile waliokuja nayo mitume. Amesema Allah tabaraka wa taala, sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan, amewaekeni nyinyi dini ile ambayo amemuhusia nayo Nuh, walladhi auhaina ilaik, na ile sheria ambayo tumekufunulia wewe, sheria ambayo Allah tabaraka wa taala alimfunulia Nuh na ile ambayo tumekufunulia wewe, wama wasaina bihi Ibrahim, na ile ambayo tumemuhusia kwayo Ibrahim, wa Musa wa Isa, na Musa na Isa. Sheria yenyewe ni ipi? An aqimu dina wala tatafarraqu, ya kwamba msimamishe dini na wala msifarikiane, fihi, katika hiyo dini. An aqimu din, ya kwamba muisimamishe dini, wala tatafarraqu fihi, na wala msifarikiane katika hiyo dini. Kwa hiyo hiyo ndio sheria na ndiyo dini ya mitume wote, hasa hawa watano waliotajwa hapa ambao ni ulul azmi min ar-rusul. Wametajwa manabii wanne au mitume wanne kwa majina yao, na akatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ishara pale aliposema walladhi auhaina ilaika. Ismu ishara hapo inamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kile ambacho tumekifunua kwako. Na yule ambaye atakwenda kinyume na dini hiyo atapotea na atakuwa ni katika walioangamia. Na dini hiyo ya mitume imejengwa juu ya msingi wa tauhid, ya kumpwekesha Allah azza wa jal na kuacha kuabudu kingine kisichokuwa yeye Allah, na kujifungamanisha na sheria yake na kujiweka mbali na yale aliyoyakataza. Kisha akasema al-Imam, walam yuda ala uquli rijali wa araihim, dini haikuwekwa kwa akili za watu na maoni yao. Yani dini sio ile ambayo wameipendezesha watu, mtu anakuja na maoni yake akaona kwamba aweke hili katika dini. Dini haiendi namna hiyo. Dini ya haki ni ile ambayo imetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama maoni ya watu na rai zao, hii si dini. Hiyo sio katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo itakuwa ni dini ya yule aliyeiweka, haitanasibishwa kwa Allah wala kwa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ilmu yake, ilmu ya dini hiyo iko kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba umuru din tawqifiyya, mambo ya dini yote ni tawqifiyya. Tukisema tawqifiyya tunakusudia kitu gani? La budda min al-adilla anillahi wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi umuri din, hakuna budi ipatikane dalili na ushahidi katika mambo yote ya dini, ushahidi utoke kwa Allah na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote la dini unalolifanya ni sharti uwe na hoja nalo kutoka kwa Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe na aya Qur'ani au hadithi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la dini ni tawqifia, na ndio maana akasema elimu yake iko kwa Allah na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunge na yale yaliyokuja ndani ya kitabu, yani Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuyaacha mambo yote ya uzushi na mambo ya bid'a ambayo Allah tabaraka wa taala hakuyateremshia hujja ndani ya Qur'ani wala kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini imejengwa katika msingi wa ilmu ambayo imekuja kutoka kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala haifuatwi kwa matamanio ya watu na maoni yao. Wamastahsanuhu, na yale watu ambao wameyaona kuwa ni mazuri, au yale ambayo watu wamefuatana katika hayo, hawa wameanzisha wakafuata wengine wakafuatia wengine. Dini haiendi kwa kufuata kwa mtindo huo, wala dini haiko katika lile jambo ambalo halina asili katika kitabu cha Allah wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika jambo letu hili, yani katika dini yetu hii, dini ya Uislamu, ma laysa minhu, kile kisichokuwemo, fahuwa raddun, hicho ni chenye kurudishwa. Kwa hiyo man inamuingia yoyote yule, na katika alfadhu al-umum, man ahdath, yoyote yule atakayezusha, fi amrina, fi ni dharfiyya, kwa maana ndani ya dini yetu. Wal amru huna huwa ad-din, amri hapa muradi wake ni dini, kwa maana yule yoyote atakayezusha ndani ya dini. Nje ya dini mtu hataulizwa kwamba lete dalili, lete aya, kwa nini wewe umevumbua gari? Lete aya ya kuvumbua gari. Kwa nini wewe umepanda gari au umepanda ndege? Hataulizwa dalili, kwa sababu hili ni jambo liko nje ya dini. Lakini ndani ya dini akizusha jambo katika sala, katika haji, katika saum na mengineyo, katika mambo ya dini na mambo ya kisheria, atatakiwa dalili, atatakiwa hujja. Kwa hiyo atakayezusha ndani ya dini yetu hii ma laysa minhu wasfun kashif wala mafhuma la, kile kisichokuwemo, kwa sababu kile ambacho kimezushwa hakimo, na kile ambacho hakimo kitakuwa kimezushwa. Hakuna maana ya kwamba ma laysa minhu, kile kisichokuwemo, mtu akauliza je, kilichokuwemo? Haiwezekani kikawa kimezushwa alafu kimo. Hilo ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo huu ni wasfun kashif. Watu wa usuli wanafahamu mambo hayo kwamba sifatun kashifatun la mafhuma laha. Kwa hiyo ma laysa minhu fahuwa raddun, hicho ni chenye kurudishwa, kwa maana ghairu maqbul, mardudun la yuqbal. Na hii ni katika wizani wa fa'il, na fa'il inakuja kwa maana ya maf'ul, kama nasema hadha saddun bimaana masdud, kwa raddun bimaana mardud, wa fa'il bimaana maf'ul. Kwa hiyo fahuwa raddun ni lenye kurudishwa hilo, la yuqbalu, halikubaliwi. Pengine mtu anaweza akatoa hoja, lakini mimi sikuzusha, kama waliozusha ni hao wengine. Hapa amesema man ahdatha, ikaja riwaya nyingine man amila, atakayetenda amalan, amali yoyote ile, nakiratun fi siyaqi sharti tufidu al-umum. Kwa hiyo man amila amalan, atakayetenda amali yoyote ile, laisa alayhi amruna, haiko katika amri yetu, yani haiko katika sheria tuliyoifundisha. Na hii haiangaliwi asli peke yake. Wakasema lakini hii ni swala na swala iko. Kwa mfano mtu akabuni swala na mtindo fulani katika swala, kaweka swala maalumu, hiyo haiko katika Uislamu, hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ameweka dhikri kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kwa mtindo fulani, mtindo ambao hakuufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimgusa akwambia lakini hii ni dhikri, na dhikri imeamrishwa na sisi tumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Sasa jambo haliangaliwi katika asli tu, bali huangaliwa hata katika ile namna, haia, kaifia, adad, zaman, makan, vitu vyote vinaangaliwa. Kwa takhsisuka alibada bihayatin muayyana, wewe kuhusisha ibada kwa sampuli fulani, au ukaihusisha ibada kwa idadi fulani, Au ukahusisha ibada kwa mahali fulani ambapo sheria haijatufundisha, ni bid'a katika dini. Jambo hilo linakuwa ni marduda. Na ndio maana wanawachuoni kina Alimamu Shatibi rahimahullahu taala, Alimamu Nawawi kabla yake na wengineo wanaelezea kwamba kuna bid'a inaitwa bid'atun haqiqiyya na kuna bid'a inaitwa bid'atun idafiyya. Bid'atun haqiqiyya ni ile ambayo haina ushahidi wowote katika asli ya jambo wala katika sampuli yake wala katika mtindo wake, inaitwa bid'atun haqiqiyya. Kama mtu kuweka mifumo ya kisheria ambayo ni kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala, kuweka alqanuni na nyinginezo katika sheria za kitaghuti. Na bid'a ambayo ni idafia ni ile ambayo laha shaibatan, ina ncha mbili. Ukiitazama kwa upande fulani ina asli katika dini, na ukiitazama katika upande mwingine haina asli katika dini. Kwa mfano, ukitazama asili yake utaona ina asli katika dini, ina ushahidi, imeegemea katika dini. Pengine labda jambo hilo kama nilivyoeleza ni sala au as-salatu ala nabii au dhikrullahi ta'ala na mengineyo. Ukitazama jambo lilivyo utakuta lina asili katika dini, lakini ukitazama kaifia yake, namna watu wanavyoliendea jambo hilo, utaona kwamba ile namna haina asili katika dini, imetungwa na watu. Na yule aliyeweka sheria, asili ya sheria, hakusahau kuweka namna na kaifia ya kuendea. Naona mushkili kidogo. Bila shaka aliyeweka asli ya ibada hakughafilika kuweka na namna yake, namna ya kuifanya ibada hiyo. Kwa hiyo wewe kutafuta namna na kuweka mitindo katika ibada ni kwenda kinyume na sheria, na unaambiwa wewe umeleta ibada, umewekea namna ibada ambayo lam yunazzil Allahu bihi min sultan. Kwa mfano, nitakupeni mifano. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala aliwahi kuulizwa kuhusiana na rakaa mbili zinazoswaliwa katika mwezi wa Rajab, pia mwezi wa Shaaban. Rakaa mbili hizi au swala hii inaitwa salatu raghaib. Akaulizwa nini hukumu ya kuswali swala hii? Yeye akasema ni rakaatani, ni rakaa mbili, qabihatani, madhmumatani, munkaratani. Ni rakaa mbili hizo zinazoswaliwa tena mbaya, zatakiwa zisemwe vibaya, tena za munkar. Ni swala, lakini imewekwa katika wakati ambao sheria haijafundisha kwamba kuna swala ya Rajab. Sheria haijatufundisha kwamba kuna swala maalum katika mwezi wa Rajab. Hakuna sheria hiyo. Wewe kuhusisha utakuwa umehusisha kitu ambacho au umeweka sheria ambayo haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni ma laysa minhu. Huwezi sasa katika jambo kama hili ukatoa ushahidi, ukatoa dalili, ukasema lakini ni swala na sisi tumeamrishwa tuswali. Kwa mfano, yule sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Mtume alimwambia, alipomtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia sal, omba. Akamwambia inni as'aluka murafaqataka fil janna, mimi naomba usahiba wako peponi, tuwe pamoja peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, lakini fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe mwenyewe kwa wingi wa kuswali, swali sana. Kwa hiyo mtu akatoa ushahidi akamwambia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tuswali sana, na hii salatu raghaib ni swala, kwa hiyo naswali sana. Mbona wewe wasema hii haifai? Tunasema naam, tuambiwe tuswali sana, lakini zile swala alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na sio wewe uanzishe swala ambayo sio aliyefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaiwekea wakati maalum kwamba mimi ikifika siku fulani tarehe fulani na taratibu ya kuswali. Hilo jambo katika dini halipo. Au ukaliwekea idadi maalum kwamba mimi naswali swala fulani kwa rakaa kadhaa, ukatafuta rakaa zako idadi zako ukaziweka kwamba dhuha mimi nitaswali rakaa 30. Hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo ukipingwa katika hilo utakuwa umepingwa kwa hili ulilolizusha kwa upande huu. Hivyo hivyo katika dhikri, hivyo hivyo katika salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam na mengineyo. Ndio maana ya hadithi hii, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, hili litakuwa lenye kurudishwa. Atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, basi amali yake hiyo ni yenye kurudishwa, la yuqbalu. Kwa hiyo al-Imam anasema, lakini kabla ya kauli ya al-Imam tunasema kwamba ibada yoyote imejengwa juu ya misingi miwili, na jambo hili linafahamika kwa watu wote, na jambo hili linafahamika kwa ahli sunna wote kwamba ibada imejengwa juu ya msingi wa nia na ikhlas. Kwanza ni nia na ikhlas. Ibada yoyote ambayo inafanyika bila ikhlas, ibada yoyote ambayo itafanyika bila ikhlas, basi amali hiyo au ibada hiyo ni mardud, au ibada hiyo ni marduda, la tuqbal. Mtu anaswali ili watu wamuone, anafunga ili watu wamuone, anafanya amali fulani ili watu waione au watu wasikie kwamba na yeye anafanya. Amali hiyo haitakubalika kwa sababu hakuna ikhlas, au ameigeuza amali hiyo anaitekeleza kwa ajili ya mzimu, kaburi, sanamu na vitu vingine, kwa maana anashirikisha pamoja na Allah kitu kingine. Jambo hili la kwanza ni muhimu liwepo, ikhlas. Na jambo la pili ni ittiba'u sunna, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuiendea ibada hiyo. Ikikosekana hiyo, hata kama nia yako ni nzuri, ibada yako haitakubaliwa. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanajihukumu kwa nia, wakasema kwamba lakini sisi nia zetu nzuri, wataambiwa naam, nia nzuri peke yake haitoshi katika kuifanya ibada iwe nzuri, ni sharti ipatikane vile vile mutabaa, na haya yote yanapatikana kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah inapatikana ikhlas, na Muhammadur Rasulullah inapatikana mutabaa. Ni lazima katika amal yoyote unayoifanya uhakikishe mambo mawili haya unayo. Jambo la kwanza ni nia njema kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na jambo la pili ni kufuata utaratibu aliouweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifanya ibada hiyo. Likikosekana moja katika hayo, unaambiwa utakuwa umefuata hawa ya nafsi yako. Fala tattabi' shay'an bihawak. Sheikh hapa anasema usifuate kitu chochote kwa matamanio ya nafsi yako, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema fa in lam yastajibu lak, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wao hawatakuitikia wakakataa ujumbe wako, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, fahamu kwamba wao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Ikiwa hawataitikia wakakufuata wewe, basi fahamu kwamba wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na hakuna mpotevu zaidi kuliko yule anayefuata matamanio yake pasi na kuona mwongozo utokao kwa Allah. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Imekuja katika Suratul Qasas aya 50. Kadhalika Allah anasema fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwaahum amma jaaka min alhaq, hukumu baina yao kwa kile alichokiteremsha Allah, na wala usifuate matamanio yao kwa yale Ukaacha yale yaliyokujia wewe katika haki. Kadhalika Allah anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Kisha tukakuweka wewe Muhammad juu ya sheria kutokana na jambo letu, amri yetu sisi. Wewe watakiwa uifuate sheria hiyo, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua. Kwa hakika wao hawatakusaidia chochote kwa Allah tabaraka wa taala, hawataweza kukusaidia ikiwa wewe utamwasi Allah. Madhalim baadhi yao kwa baadhi nyingine ni marafiki, ni wasaidizi, wanasaidiana, na Allah yeye ni msaidizi na ni rafiki wa wacha Mungu. Kwa hiyo hutakiwi kufuata matamanio yako katika masala ya ibada. Fatamruqa min ad-din, kwa sababu utatoka nje ya dini, utatoka nje ya dini. Fatakhruja min al-islam, na utatoka kwenye Uislamu, utakuwa si Muislamu tena. Fa innahu la hujjata lak, kwa sababu huna hoja wewe. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshawabainishia umati wake sunna, wa awdahaha li ashabi, na akaiweka wazi sunna kwa masahaba zake. Na huu ndio ukweli ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliacha jambo lolote linalohusu dini ila amelibainisha, sawaun kana fi al-aqida au fi al-ibada au fi al-muamala. Ni mamoja jambo hilo limekuwa ni katika itikadi au katika jambo la ibada au katika mafungamano yetu sisi baina yetu. Hakuna jambo ila Mtume sallallahu alaihi wasallama amelibainisha na amelitolea hukumu yake. Hili halali, hili haramu, hili ni jaiz mubah, haya yafaa, haya hayafai. Kwa ufupi ni kwamba hakuna jambo lolote ambalo litamkurubisha mtu na Allah na kumwingiza katika pepo ila Mtume sallallahu alaihi wasallam dallana alayhi, ametufahamisha. Na hakuna jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lolote ambalo litatukurubisha sisi, litatuweka sisi mbali na Allah na kutuingiza motoni, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha. Njia imewekwa wazi kama anavyosema sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi au katika maneno yanayozungumza baadhi ya masahaba, anasema ma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'irun yuqallibu janahayhi fi alhawa illa wa dhakara lana minhu ilma, hakufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa ndege anageuza mbawa zake katika anga, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia kwa hilo ilmu, akimaanisha kwamba hakuna jambo lolote dogo na kubwa katika mambo ambayo yana maslahi na sisi katika dunia yetu na dini yetu, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha. Watarakana ala mahajjatin bayda naqiya, ametuacha katika njia nyeupe kabisa, uwanja mweupe kabisa ulio safi. Lailuha kanahariha, usiku wake namna ulivyo na nuru ni sawa na mchana wake. La yazighu anha illa halik, hapotoki akaiwacha njia hiyo isipokuwa yule ambaye tayari ameshaandikiwa kuangamia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kila kitu na hakuna kitu ameficha. Kama ikiwa ndio hivyo, bila shaka sisi tunatoshwa na ule ubainifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala akaendelea kusema, wa humul jamaa, na hao masahaba zake ndiyo jamaa, ndiyo asili ya jamaa. Ukitaka jamaa na uwe umeshikamana na jamaa, wewe ufuate wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka uwe ndani ya jamaa, ndani ya umoja, basi wewe utakiwa uwafuate wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu wao ndio jamaa, ndio asli ya jamaa. Wa humu sawadu al-a'zam, Na wao ndio hilo kundi kubwa linalotajwa. Likisema as-sawadu al-a'zam wanakusudia wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifia kwa kheri, kadhalika Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia khairukum qarni, walio bora kwenu nyinyi ni wale waliokuwa kwenye karne yangu. Na masala ya qarn, ahlul ilmi wamekhtalifiana katika tahdid. Wako wanaozungumza kwamba karni muradi wake ni 40 sana, miaka 40, na wako wanaosema kwamba karni ni jail generation, ile kizazi kile ni jail, kwa hiyo inakuwa ni miaka 60, 70, basi inakuwa ni qarn. Na wako waliohadidi kwa 100, na hii ndio istilahi ambayo ni mushtahir katika zama hizi. Ikisema karne moja inakusudiwa miaka 100, lakini pia karn ina maana ya jail. Kwa hiyo kuna jaili ya masahaba, ile generation na kile kizazi cha masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum qarni, bora wenu katika umma huu ni wale walioko katika karne yangu. Na bila shaka wao ndio watu bora. Kuna sababu nyingi za kuthibitisha kwamba wao ni bora bin nas, kwa nusus, kwa kufuata maandiko, kadhalika kwa akili tu yatosha kuthibitisha kwamba wao ni watu bora. Kwa hiyo wao ni watu bora bilkitabi was sunnah wal ijma'. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia wao, wanawaandamia wao, yani kizazi kilichokuja sasa baada ya masahaba. Masahaba ni wale ambao ni kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sahaba, sahaba man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bih, sharti hiyo. Kullu man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bih wa mata ala dhalik walau takhallalat alayhi ridda ala al-asah. Al-Hafidh anasema maneno hayo, au kama qala rahimahullahu ta'ala. Sahaba ni kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kila aliyemuona, kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna wengine walikuwa ni vipofu hawakumuona Mtume, lakini wamekutana naye, kama kina Ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walau saa, japokuwa saa moja, lau lahdha, kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa atawatoa wale ambao hawakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo si sahaba, hata kama amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walikuweko watu wa sampuli hiyo. Miongoni mwa hao ni An-Najashi, al-maliku alladhi la yadhlim. Najashi alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukutana naye, hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahaba. Uwais alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwamini lakini hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahaba. Na kuna watu ambao walikutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lakini hawakumuamini, hawa pia si masahaba. Na katika grupu hili wanaingia makafiri wote, washirikina na wanafiki. Mnafiki si sahaba, pamoja na kwamba dhahiri yake anaonekana kama sahaba, lakini maadamu hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa bisahabi, si sahaba. Kwa hiyo kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika, na akafa katika hali hiyo, kwa maana kwamba wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo wakaritadi, kama baadhi ya makabila ya Kiarabu walioritadi baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Banu Hanifa na wengineo, wakawafuata wale watu waliodai kwamba ni mitume, kina Musailima al-Kadhab na wengineo katika waliodai utume, wakawafuata hao na wakawaamini, wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafa katika imani zao hizo. Hao wamekufa si masahaba. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ya Kiyama katika haudh Atawaona watu ambao walikuwa ni masahaba zake wakati yeye akiondoka, lakini watazuiliwa wasinywe katika haudh. Masahaba, malaika watawazuia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashabi, ashabi, hao ni masahaba zangu. Ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui wamezusha nini baada yako. Hawa wameritadi, hawana tena usahaba hawa walikuwa wanafiki. Lakini wale ambao walikuwa ni masahaba wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikutana na Mtume na wakamwamini na wakafa katika hali hiyo, hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum khairu nnasi linnas, khairukum qarni, wabora wenu ni watu wa karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowaandamia hao, wanaofuata hao, yani wale waliokuja baada ya masahaba ambao sasa hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewaona wale waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakachukua elimu kutoka kwao, na hali ya kuwa wao ni waumini na wakafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wale waliokuja baada yao wakawaona masahaba lakini wakawa kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaingii katika ufadhila hizi na bora na mambo haya bora, kama kina Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi na wengineo katika wazushi waliokuja baada yao, walioasisi bid'a katika Qadariya na wengineo. Kwa hiyo wale waliokuja baada yao wakawa katika sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao pia ni katika watu bora. Na hii ni jaili ya tabi'in, wakiingia kina Ibn al-Musayyib, wakina Uwais na wengineo katika watu bora katika masahaba, katika tabi'in ambao ni wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia hao. Sasa hii ni karne nyingine, jaili nyingine. Hawa hawakuwahi kuwaona masahaba, bali wamewadiriki wale waliowaona masahaba, yani wamewaona waliowaona masahaba, wamewaona wanafunzi wa masahaba na watoto wa masahaba, na hawa ni maimamu kama vile al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, na wale waliokuwa katika rika lake, aqranuhu, walio katika rika lake na walio chini yake kidogo na waliokuwa mbele yake kidogo, wanaingia katika grupu hili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii ametaja karne tatu. Baadhi ya hadithi zimekuja kutaja mpaka nne. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Kataja mara tatu, kataja karne yake, alafu wale waliofuatia, waliofuatia, waliofuatia. Kile hadithi inaonyesha kwamba ni alqurunu thalatha almufaddala, zile karne tatu bora, nao ni masahaba wattabi'un wa atba'u tabi'in, wa hum alqurunu almufaddala, haulai hum aljamaa, hawa ndio wanaitwa jamaa. Na wale waliokuja baada yao wao hufuata hawa, lakini hawafuati wao. Sisi tunatakiwa tuliokuja baadaye sasa tufuate mwenendo wa hawa kwa wema, walladhina ittabauhum biihsan. Kwa hiyo jamaa, wa hum aljamaa wa hum as-sawadu al-a'zam, wao ndio jamaa na ndio sawadu al-a'zam. Was-sawadu al-a'zamu al-haqu wa ahluhu, sawadu al-a'zam ni haki na wale watu wa haki ndio wanaitwa as-sawadu al-a'zam. Ama wingi bila ya haki hausaidii kitu, wala wingi sio alama ya haki. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ukiwatii wengi katika walioko katika ardhi watakupoteza kuiacha njia ya Allah tabaraka wa taala. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, hawakuwa watu wengi japokuwa utafanya pupa wewe ya kuwalingania, hawakuwa ni wenye kuamini. Wama wajadna liaktharihim min ahd wa in wajadna aktharahum lafasiqin, hutawapata wewe, hatukuwapata wengi wao wako katika ahadi na kushika dini ya sawasawa, hatukuwapata wengi wao isipokuwa ni mafasiq.
Au wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, watu wengi ni mafasiq. Kwa hiyo falkathratu la yughtarru biha, falkathratu la yughtarru biha, wingi watu hawaghuriki nao kwamba sisi tuko wengi nyinyi kidogo. Wingi si sababu, kinachoangaliwa ni haki. Watu hawatazama wafuate isipokuwa haki. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atakayewahalifu masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min amri ddin, katika jambo lolote katika mambo ya dini, faqad kafar, huyo atakuwa amekufuru. Intabe, amesema faqad kafar. Usije ukatumia maneno haya kwa kuwakufurisha watu katika baadhi ya maneno, katika baadhi ya mambo. Ukamwona mtu kaenda kinyume kidogo katika jambo fulani, wewe kafir. Kwa nini? Kwa sababu Imamu al-Barbahari anasema faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min amri ad-din faqad kafar. La, hapa yahtamilu al-kufr al-akbar wa yahtamilu al-kufr al-asghar bihasabi al-mukhalafa. Inahtamili kufru ambayo ni akbar na inahtamili vile vile kufru ambayo ni asghar kwa kadri ya mukhalafa. Ikiwa mukhalafa aliyofanya huyu aliyekhalif ni mkubwa kiasi cha kumwingiza katika kufru, atakufuru kwa hilo. Kama mukhalafa wa Jahmiya, mukhalafa waliopita nao Jahmiya, ajmaa ulamau ahli sunnati ala takfiri aljahmiya, maulama wa ahli sunna wote, maulama wa ahli sunna wal jamaa wote wameafikiana juu ya ukafiri wa Jahmiya. Kwa hiyo yule atakayekwenda katika itikadi zao na maslaki yao yakfur. Mukhalafa kama huu unakuwa ni kufr. Kadhalika ghulatu shia alladhina yuallihuna Ali ibn Abi Talib wayasifunahu bikhususiyat rabbil alamin, ambao wanamfanya Ali bin Abi Talib kuwa ni Mungu kama wale Sabaiya au Mufawwidha. Yule mmoja katika wanawachuoni wa Shia Rafidha akiitwa Ibn Babawayhi al-Qummi. Ibn Babawayhi al-Qummi ana kitabu chake chaitwa Man la yahdhuruhu al-Faqih, katika vile vitabu vinne vikubwa vya Shia na Sharia wanaovitegemea, ana kitabu chaitwa Man la yahdhuruhu al-Faqih. Alipokuwa akizungumzia kuhusu msimamo wa Shia namna walivyo Arrafidha Mufawwidha, ambao ndio wamezidisha shahada ya tatu katika adhan. Sijui hapa Unguja, huku Zanzibar, sijui kama hawa wapo na adhana zao hizo zipo, yani inakusudia adhana shahada tatu, wanaadhini ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna amira almu'minina aliyan waliyullah, shahada tatu. Sasa yule Ibnu Babawayhi al-Qummi katika kitabu chake hicho alipoelezea suala la adhana akaitaja adhana yenye shahada mbili, kisha akasema wa amma almufawwidha la'nahum Allah zadu fi al-adhan ash-shahadata ath-thalitha. Ama mufawwidha, Allah awalani, wamezidisha katika adhana shahada ya tatu. Sasa mahali shahidi nilikuwa nataka kusema hapa neno mufawwidha, akaweka maelezo kwamba mufawwidha ni wale ambao wanaamini ya kwamba Allah tabaraka wa taala alimuumba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akamuumba Ali, wafawwadha ilayhima khalqa jamii lkhalq, kisha Allah akategemeza kwa wao, akawaachia wao Muhammad na Ali wawaumbe viumbe wote. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na Muhammad na Ali. Hawa wanaitwa mufawwidha. Watu wa sampuli hii pia ni makufara, hatuna shaka juu ya ukafiri wao. Na wale wenye kuwafadhilisha mitume juu ya maimamu, na hao ni Shia Ithna Asharia, wanasema na wanafadhilisha maimamu juu ya mitume kwamba maimamu wao 12 ni bora kuliko mitume wa Allah, bali kuliko ulul azmi min ar-rusul.
Na wale wenye kusema kwamba Qur'ani ni muharraf, Qur'ani imebadilishwa, imepotoshwa na kuna baadhi ya aya zimeondoshwa, wenye kusema hivyo vile vile ni makufara. Kwa hiyo tunasema atakayewakhalifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam faqad kafar. Kwa hiyo hii kafar yahtamilu al-kufr al-akbar wa yahtamilu al-kufr al-asghar, inahtamili kufuri kubwa au kufuru ndogo, bihasabi al-mukhalafa, kwa kiasi cha ule mukhalafa mtu aliufanya. Atahukumiwa mtu kwa kadiri ya mukhalafa aliyouleta katika dini. Na kufuru, al-kufru al-asghar ni maasiya, lakini yukhsha ala sahibi, kama ikiwa mtu atakuwa ni musirri katika maasi hayo akafanya, yukhsha alayhi. Kwa hiyo lazima hili tulifahamu, tusije tukachukua maneno ya wanawachuoni kwa kusoma vitabu tu bila ya kupata maelezo na ufafanuzi, tukaanza kuingiza maneno haya mitaani, tukaanza kuwafurisha watu. Na haya ni matatizo, watu kujisomea vitabu bila ya kupata mwongozo. Naendelea na kipengele cha tano. Tutajitahidi baadhi ya vipengele kutoa maelezo mafupi, kwa sababu baadhi ya maneno na baadhi ya vipengele vinafanana. Ili tusogee mbele kidogo. Walam anna an-nasa lam yabtadi'u bid'atan qattu hatta taraku min as-sunnati mithlaha min as-sunnati hatta taraku min as-sunnati mithlaha au mithliha. Hebu niambieni kinahu inakujaje? Walam anna an-nasa, fahamu kwamba watu lam yabtadi'u bid'atan, hawatazusha bid'a yoyote, qattu kabisa, hatta taraku min as-sunnati mithlaha, mpaka watafikia kuiacha sunna mfano wake. Min as-sunnati mithliha, yani mithli sunna, au min as-sunnati mithlaha, mithla al-bid'a. Ha? Mithlaha itakuwa ni badal, sio badal au ni maf'ulun bihi. Lam yabtadi'u bid'atan qattu hatta taraku min as-sunnati mithlaha au mithliha.
Mithlaha badal.
Mithlaha badal, mithliha
Mithliha badal.
badal ya sunna, na mithlaha badal ya bid'a, sio? Lam yabtadi'u bid'atan hatta taraku min as-sunnati mithlaha, yani mithla al-bid'a. Watu hawatazusha bid'a yoyote isipokuwa wataacha sunna mfano wake, kwa sababu sunna na bid'a ni vitu ambavyo haviwezi kukaa mahali pamoja, kama vile tanwini na alif na lam. Katika ismu, katika jina, ukiweka alif na wal lam, tanwini yakimbia, ukiondoa tanwini yaja. Ndio bid'a na sunna. Ndio huwezi kusema alislamun, haiwezekani, kwa sababu kuna alif na wal lam. Lakini ikiondoka alif na lam itakuwa islamun, tanwini imekuja. Bid'a na sunna haziwezi kukaa mahali pamoja. La tajtamiu bid'atun au as-sunnatu wal bid'a illa watukhriju ihdahuma al-ukhra, isipokuwa moja itaitoa nyingine. Ikiingia sunna wallat al-bid'a walaha durat, bid'a itakimbia tu, lakini ikiingia bid'a na sunna itakufa. Kwa hiyo haiwezekani yakusanyika mambo haya mawili katika wakati mmoja. Vile vile tunasema fala yakunu al-insanu sunniyan mubtadi'a, haiwezekani kwa wakati mmoja mtu akawa na sehemu mbili, ni katika ahli, ni ahli sunna na wakati huo huo ni mzushi. Haiwezekani. Sema moja mambo mawili, huyu ni mzushi au ni sunni wa basi. Ukishamwona mtu katika bid'a na yeye ni mubtadi na wasfu wa bid'a umemkalia juu yake na anastahiki kuitwa mubtadi, basi ujue kwamba huyo si sunni, si katika ahli sunna. Hii ni sharti, yani kwa maana kwamba amefanya bid'a Na wasfu wa bid'a umekaa juu yake, ni haki yake, sasa ni mubtadi. Lakini tusije tukafanya kwamba mtu anapoteleza katika masala akafanya bid'a moja mathalan kwa kuteleza, kwa sababu bid'a hata moja inamuingiza mtu akawa mubtadi. Bid'a moja yamuingiza mtu akawa mubtadi, lakini tegemea ameifanya katika hali gani, kwa ujinga, hali ipi, kutokufahamu, yani amefikishiwa au hajafikishiwa. Lakini ana zalla, mtu akifanya zalla akateleza akidhani ni sunna, basi itakuwa hii ni zalla, itabaki kwake yeye, lakini hatuwezi kumuita mubtadi. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya vitu au baadhi ya hali mtu akivifanya hata kama ni kitu kimoja ataambiwa huyu ni mubtadi. Miongoni mwa vitu hivyo ni mtu kusuhubiana na kuishi na kushirikiana na mubtadia, ikawa yeye masahiba zake na watu wake na da'wa yake ni watu wa bid'a. Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala anasema la yashabu al-bid'i illa mithlahu tahta ad-dukhani ta'ajjuju an-niran. Mtu wa bid'a hasuhubiani ila na mfano wake, na ndio maana imekuja wa'id shadid, yani masala ya watu kusuhubiana ahlul ahwa. Ahlul ilmi katika vitabu vya milango ya aqida katika usulu din wameandika sana mlango huu wa musahaba ma ahli albid'a. Tumeona mtu atoka aingia kwenda anarudi nini jalasati zake, na wa ahlul ahwa sio awam, ahlul ahwa ambao wana shubuhat na wako kinyume na ahli sunnah wal jamaa, bal muharibun ni ahli sunna, wanawapiga vita ahli sunna na wanaipiga vita sunna, pengine kwa maneno mabaya, lakini mtu pamoja naye, kwa sababu hakusemwa yeye, anayesemwa ni fulani, basi utamwona mtu anakwenda naye mpaka atakapokuja kusemwa yeye. Sasa utamwona kwamba yule hafai kabisa, hawa ya nafsi. Kwa hiyo nasema tena, bid'a haizushwi, haiwekwi bid'a isipokuwa sunna itaachwa. Mfano ile bid'a iliyoachwa na mfano ile bid'a iliyofanywa na sunna iliyoachwa. Yani kwa maana ukifanya bid'a basi ujue kuna sunna utakuwa umeiua. Nachukua mfano tu katika swala, natoa mfano sana mara nyingi katika swala. Swala waswali wamaliza, ikiwa utafanya bid'a baada ya swala haiwezekani ukasimamisha sunna pale, ukaleta au niradi zile na adhkari za baada ya swala kwa mtindo wa kibid'a, itakuwa sunna imekufa pale bila shaka. Kwa hiyo haiwezekani mtu akawa katika wakati huo huo mmoja ni mubtadi na wakati huo huo ni sunni, bal imma an yakuna mubtadi'a wa imma an yakuna sunniyan, la yajtami'ani fihi, fala budda an tukhrija ihdahuma al-ukhra, wa hadha min madari al-bid'i. Na haya ni katika madhara makubwa ya bid'a. Fahdhari al-muharramati fi al-umur, anaendelea al-Sheikh al-Imam, tahadhari yaliyoharamishwa katika mambo, kwa sababu mambo ya haramu hayana khairi ndani yake. Muharramati iwe ni shirki au kufr au maasi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala haharamishi kitu ndani yake kina khairi. Yeye anachokiharamisha Allah tabaraka wa taala ni kitu ambacho kina shari mahadh, au shari iliyo na nguvu, au shari inayolingana na khairi. Kwa hiyo ikikutana mambo kama hayo, khairi na shari, fa in kana sharru akthar au musawiyan fatajannab. Ikiwa jambo lina khairi na shari ndani yake, shari ikawa ni zaidi au iko sawa, khairi na shari ni sawa, waambiwe jambo hilo liache, fanya jambo ambalo lina kheri na wewe. Lakini jambo likiwa lina kheri nyingi, basi watakiwa wewe ulifanye, na ile shari ndogo husamehewa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila bid'a, kila lenye kuzushwa ni bid'a, na kila bid'a ni dalala. Wadhalalatu ahluha fi nnar, na upotevu na watu wake ni motoni. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiki ni kitanzi ambacho kinawanyonga watu wa bid'a. Hiki Hiki ni kitanzi ambacho kinawanyonga watu wa bid'a. Watu wote wenye kufanya bid'a wananyongwa na kitanzi hiki. Wao haraka ukimbilia hii kullu kullu gani? Kullu kullia au kullu juzia? Watakia nini wewe? Kullu kullu gani? Kullu kullia, kullu, wewe watakia nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema. Na asli katika kullu ni kuenea, ndio asli yake. Ukitaja mifano mingine ambayo kullu imehusishwa, hapo ni kutoka nje ya asli. Asli ya kullu ni kuenea kila kitu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti, ndio asli. Kullu man 'alayha fan, kila kilichoko juu yake ni chenye kutoweka. Kullu man 'alayha fan, kila kilichoko juu ya ardhi kitatoweka tu, kitaangamia, kitakwisha, kitaondoka hapa duniani. Hiyo ndio asli. Kullu asli yake ni kuenea. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wameafikiana maulama wote katika elimu ya usuli, haina khilafu. Lakini je, kullu inaweza ikatumika nje ya maana yake? Naam, ikipatikana dalili ya kuitoa katika asli ikaifanya kullu isienee, dalili hiyo iko, itazingatiwa, na hapo kullu haitaenea. Sasa kuhoji hapa kullu, kullu gani? Ni kullu hiyo hiyo kullu aliyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka pia kusema wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a au kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Huna namna ya kuweza kuutoa upotevu hapo ukasema upotevu huu hauendi motoni, huu ni mzuri. Maana kuna bid'a hasana na kuna dhalala hasana, sio? Bid'a nzuri na upotevu mzuri. Maana utakuja na maneno haya mtakuja kuwasikia huko mbeleni siku nyingine. Lakini upotevu huu si mbaya, huu ni katika ule upotevu mzuri. Bid'a ni upotevu bwana, na upotevu ni motoni, kama anavyosema al-Imamu al-Barbahari akichukua kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niendelee. Wahdhar sighara almuhdathati min al-umur, tahadhari na yale madogo madogo yenye kuzushwa katika mambo. Usifanye tasahul katika mambo ya bid'a, hata kama bid'a ni ndogo, usidharau, kwa sababu bid'a ina tabia ya kukua ikaongezeka na bid'a nyingine. Usije ukaona kwamba hili tu bwana, hili tu, usije ukaona hilo tu, yako mengine yatakuja kujitokeza. Bid'a ina tabia ya kukua, kwa sababu ukifunguka mlango wa bid'a zadat, unazidi. Kwa hiyo mtu hatakiwi kufanya tasahuli katika bid'a akadhania kwamba bid'a ndogo haidhuru. Albid'a mithlu aljamra walau kanat saghiratan, bid'a ni kama kaa la moto, hata kama likiwa ni dogo ni hatari. Kaa la moto moja linaweza likaangamiza likauchoma mji mzima. Ndiyo bid'a ilivyo. Fahiya takburu hatta tahriqa albayta au almatjar au albalada kulla wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Moto mkubwa unatokana na cheche ndogo. Moto mkubwa unatokana na cheche ndogo. Kwa hiyo tahadhari, usifanye dharau ukadharau kwamba hii ni bid'a ndogo tu. Fa inna sighara albid'i ta'udu hatta tasira kibara, kwa sababu bid'a ndogo inakwenda mpaka inakuwa kubwa. Wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma, kadhalika bid'a zote zilizozushwa katika ummati huu, kana awwaluha saghiran yushbihu al-haqqa, mwanzo wake zilikuwa ndogo zinafanana na haki. Bid'a zote ukisoma historia ya bid'a zilivyoanza, zilianza kidogo tu, maqal kidogo tu, qadaria walianza kidogo tu, maneno yakakua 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 mpaka ikawa ni madhhab. Jahmiya walianza kidogo, Murji'a walianza kidogo, lakini baadaye ikakuwa bid'a ya Arrafidha Ashia ilianza kidogo kidogo tu, na muasisi wake Abdullah ibn Saba al-Yahudi alianza baadhi ya maneno kidogo kidogo mpaka wakafikia hadi ya kumfanya Ali kuwa ni Mungu. Wakamwambia anta ilahuna haqa, wewe ndiye Mungu wetu wa kweli. Ali bin Abi Talib akakasirika, Aliwanasihi kwamba acheni maneno haya, hawakusikia. Akawakusanya wale watu wa bid'a, wale wanaomfanya kwamba yeye ni Mungu. Taala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Asema Ali bin Abi Talib, lamma raaitu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara, nilipoona jambo limekuwa jambo la munkari sasa limezidi, nikauwasha moto, nikamwita maula wangu Qambara, kaambia kamata mmoja baada ya mwingine, ingiza katika moto. Akawachoma wengine wakakimbia, na akasema Abdullah bin Saba asikae hapa, fanufia ila almadain, huyo akakimbilia zake Madain. Kwa hiyo bid'a ilianza kidogo mpaka ikafikia kwenye kumfanya Ali kuwa ni Mungu, kumfanya yeye ndio ilah maabud, na hili ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Kwa hiyo bid'a zote zimeanza kidogo kidogo, hazikuanza kwa shakili hii iliyokuweko sasa, na nyingine zilianza zikakua zikapanda, alafu zikashuka zikapotea, zikaja sura nyingine, bid'a za Karamita na kufuru zao, bid'a za kadha wa kadha, zote zilianza kidogo, kisha zikaja zikawa kubwa. Khawarij walipoanza kama vile walikusudia haki, inil hukmu illa lillah, walianza na maneno haya. Mara hao wamekwenda wametanuka wametanuka. Leo makhawarij wakiwa maibadhi na wengineo wanakwenda katika maslaki ya Mu'tazila. Ni Mu'tazila aqhah katika mambo ya aqida, Mu'tazila, lakini walianza kidogo tu. Kwa hiyo tahadhari na bid'a. Kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma kana awwaluha saghiran yushbihu al-haqq faghtarra bidhalika man dakhala fiha, wakaghurika kwa hilo wale walioingia katika bid'a hizo. Thumma lam yastati' al-khuruja minha, kisha hawakuweza kutoka tena katika bid'a hizo. Na ni mara chache sana mtu kuingia katika bid'a alafu akaweza kutoka, kama wale walioingia katika elimu za falsafa. Wacha niangalie, wakasoma falsafa wakazimeza falsafa, faaradu an yataqayyau famastata'u, wakataka kuitapika wakashindwa. Washaila wataka kuitapika basi sasa, lakini sasa ikawashinda. Nasalullah alafia wassalama. Lakini bid'a mtu akishaingia yas'ubu itfauha, ni ngumu kuizima bid'a. Thumma lam yastati alkhuruja minha, kisha hataweza kutoka katika bid'a hiyo. Fa'adhamat wa sarat dinan yudanu biha, bid'a ikawa kubwa mpaka ikawa ni dini sasa inafanywa inatekelezwa dini hiyo. Fakhalafa as-sirata almustaqima fakharaja min alislam, akakhalifu njia iliyonyooka wakatoka kwenye Uislamu. Yani sahib albid'a yatajara bihi al-amru hatta yakuna dinuhu kulluhu bid'a. Mtu wa bid'a siku zote bid'a inamburuta mpaka inampeleka inakuwa dini yake yote sasa ni bid'a. Wa yakhruja min alislam, mara utamwona anaweza kutoka katika Uislamu. Kuna bid'a zinawatoa watu katika Uislamu. Labda tuishie hapa, lakini kipengele hakija kuisha cha sita, sio? Kwa tukimalizie, lakini nikiona kama vile mmechoka hivi, basi wacha nimalize kipengele cha sita, na insha Allah darasa ya kesho huko mjini tutakuwa kwenye kipengele cha saba. Muallif rahimahullahu ta'ala anasema fandhur rahimakallah, tazama Allah kurehemu, kulla man sami'ta kalamahu min ahli zamanika khasatan fala ta'jalan. Tazama Allah kurehemu, yoyote utakayemsikia maneno yake katika watu wa zama zako, hasa usifanye haraka. Unapomsikia mtu anazungumza usifanye haraka. Ukisikia maneno usifanye haraka ukamkubali haraka haraka kusema mashaallah. Usiwe na haraka, tulia. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, usiingie katika kitu chochote katika hayo maneno, hata tasala wa tandhur, mpaka uulize na utazame kwa kina kabisa, mpaka utazame uulize na utazame. Hal takallama fihi ahadun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, je, amezungumza katika hilo yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maneno kama hayo masahaba waliwahi kuyazungumza? Tazama maneno yake yalivyo, ni maneno ambayo yana asli kutoka kwa masahaba au ahadun min alulama, au yoyote katika maulama, yani maulama wenye kuzingatiwa katika maulama wa ahli sunnah wal jamaa. Fa in asabta fihi atharan anhum, ukipata kwa wao au katika maneno hayo athari yoyote kutoka kwao masahaba, fatamassak bihi, shikamana nayo. Wala tujawizhu li shay'in, wala usiyavuke maneno hayo kwenda kwenye kitu kingine. Wala takhtar alayhi shay'an, wala usije ukakitari juu ya maneno hayo, dhidi ya maneno hayo kitu kingine. Fatasquta fi nnari, kwa sababu utaporomoka kwenda kwenye moto. Kwa hiyo usiwe na haraka wala usiwe na pupa kama watu wa leo walivyo. Unapowasikia watu wanapozungumza maneno yao, usiwahukumu kwa haraka. Yeyote anayetakallaf katika kuzungumza, akajikalifisha kuzungumza na kutoa fatwa na akasimama kwa ajili ya ilmu na kutoa maneno, hasa hasa kupitia hivi vyombo wasail i'lam, media hizi, katika magazeti, katika ma TV, katika maredio, ukawasikia watu wakazungumza, ikawa kila mmoja anasema tu kwa jina la ilmu, kwa jina la dini, mpaka watu wa dhalala na firaq alhaddama almuharifa ikawa nao wanasema tu kwa jina la dini. Usiwe na haraka, kwa sababu alkhataru alana adhimu jiddan, alkhataru adhimun jidda, hatari ni kubwa sana. Wazungumzaji ni wengi, na wengi wao si watu wa ilmu, wala na wengi wao si katika watu wa dini, ni watu wa dhalala. Kwa hiyo uwe makini. Kwa hiyo wewe unatakiwa ayuha almuslim na talibu alilmi bidhat, uwe na tathabuti na wala usiwe na haraka katika maneno yako, katika kusikiliza. Kuwa na tathabut. Kitu cha kwanza kujua min aina jaa hadha alfikr, wapi imekuja kutoka fikra hii, imetoka wapi? Huyu anazungumza fikra hizi amezitoa wapi? Watu wengi wanashindwa kufahamu hilo. Kwa mfano leo Aboud Rogo anazungumza, anasema maneno, lakini nataka umjue huyu jamaa fikra zake kazitoa wapi. Sio yeye, ana mahali alipozichukua hizi fikra. Utakuta fikra zake zichukua kutoka kwa Usama bin Laden, fikra anazozungumza yeye azichukua kutoka kwa Ayman al-Zawahiri, fikra anazochukua yeye kutoka kwa kina Abdullah Izam na wengineo katika waliokuwa katika maslaki ya takfir. Ndio inapokwenda maneno yake, huyu atoa wapi huyu, fikra hizi azitoa wapi, min aina jaa hadha alfikr. Sasa watu wengi hawajiulizi hilo. Oh, masha Allah, masha Allah, wao masha Allah, kila kitu masha Allah, msimamo masha Allah, lakini fikra yake huyu atoa wapi huyu? Hili ni jambo la kujiuliza la kwanza. Thumma ma hiya mustanadatuhu, anategemea wapi huyu? Ni wapi anapotegemea? Wa ma'rifati man alladhi qala hadha, yani wa adillatuhu min alkitabi wassunna. Thumma aina taallama sahibuhu. Hili ni jambo jingine, amesoma wapi huyu? Si wazungumzaji wako wengi, tafuta historia yake, huyu kasoma wapi? Maana kuna watu wasema mimi nilipomaliza kuhifadhi Qur'ani nikaamua sasa niwe daia. Baada ya kumaliza Qur'ani tukuhifadhi Qur'ani wawa daia. Kweli uweze kuwa daia kwa sababu ya kusikiza kusoma Qur'ani na kuhifadhi? Daia ikawa wewe unawalingania watu kila mahali kwa kuwa umehifadhi Qur'ani tu, alafu ukachukua mikanda ya mtu fulani ukaanza kukaa ukaisikiliza, sasa mimi daia. Kweli dini itakuwa namna hii, itasimama kweli dini? Sasa wapo maduati katika nchi hiyo kwenye sampuli, wengine hawakusoma Qur'ani kabisa wala hawaijui, pia nao wasimama wakawa ni maduati wakizungumza. Mwingine kwa sababu ajua vizuri Biblia, kwa kujua Biblia basi utakuwa daia kweli? Kiwapi kitabu cha Allah Qur'ani? Kiwapi sunna?
Lakini sisi mara nyingi tunakwenda kwa awatif, atifa ile hamasa, hamasa ndio zinazochukua. Na wakati huo wanakejeliwa maulama, angalia maulama hawana kitu, hey, hivi wanawadharau wanawachuoni na kuwafanyia istihza na sukhria. Lakini watakiwa kwanza ufahamu aina taallama sahibuhu, huyu mwenye maneno haya kasoma wapi huyu? Wa amman akhadha alilm, amechukua elimu kutoka kwa nani? Kwa hiyo fahadhihi umurun tahtaju ila tathabuti, fahadhihi umurun tahtaju ila tathabuti, mambo haya yanahitaji tathabuti, khususan fi hadha zaman, hasa hasa katika wakati tuliokuwa nao. Si masala ya kujibebea mambo tu. Si kila anayesema atakuwa ni akawa, kila anayezungumza akawa fasaha, hodari wa kupanga maneno, maneno yake yakawa yanapenya kwenye masikio, watu wakaghurika nao. Si kila anayezungumza basi anakuwa katika haki. Ikawa mtu asema ma indahu min alilmi walfiqhi, hana chochote katika ilmu wala katika fiqhi, haitafaa kuchukua maneno ya watu hao. Fiqhi si kwa maneno mengi. Ufahamu katika dini hauji kwa kuwa mtu ana maneno mengi kabisa, haiji namna hiyo, au kwa ibara nzuri kabisa, la. Fi zukhrufi alqawli tazyinun libatilihi walhaqu qad ya'tarihi su'u at-ta'biri taqulu hadha mujaju an-nahli tamdahuhu wa in tasha qulta dha qai'u az-zanabiri. Mtu anaweza kupanga maneno yake ikawa maneno yamepambika, lakini siku zote katika kupamba maneno kuna kuipamba batil, halafu haki inawezekana ikatajwa kwa usulubu mbaya sana, mpaka mtu akafikia kusema sasa, kutokana na kibri na hawa ya nafsi, akasema huu ni ute, haya ni matapishi ya nyuki, ha? Au hadha mujaju nahli tamdahu, hii ni asali ya nyuki, ukaanza kuisifia. Lakini wa intasha qulta dha qai'u zanabir, mtu kama haki haitaki anaweza kusema kwamba haya si matapishi haya ya nyuki. Mnaelewa? Mara nyingine mtu akiwa haki jambo amelikubali atalisifia, masha Allah kadha wa kadha, atalisifia. Jambo halitaki atalipa jina jingine, kwa sababu ya ile shakhshakha katika maneno na tazyinul kalam. Kwa hiyo si kila mtu anayezungumza kwa ufasaha na kupamba maneno anakuwa katika haki. Hapana, ili jambo inatakiwa tulifahamu na tuwafahamu watu wake, tuangalie wanachozungumza kinaafikiana na yale wanayosema masahaba au yoyote katika ahlul ilm. Fa in asabta fihi atharan anhum fatamassak bihi, ukipata katika maneno hayo athari yoyote kutoka kwao masahaba, shikamana nayo, wala usiyapituke ukahitari maneno mengine dhidi ya maneno yao, kwa sababu utaangukia motoni. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hivyo tutaishia hapa kwenye kipengele cha 6. Kuanzia kipengele cha 7 itakuwa hii ni darsa ya kesho insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.